Mkoani Katavi ambako mkuu wa mkoa huo Meja Jenerali mstaafu Raphael Mhuga ameziagiza halmashauri zote kuhakikisha zinatenga maeneo ya malisho ya mifugo na yale ya kilimo ili kuepusha migogoro ya wakulima na wafugaji mkoani humo.
Mhuga ametoa kauli hiyo wilayani Mlele mkoani humo ambapo amesema hatua hiyo itawasaidia wafugaji kuacha tabia ya kuchunga mifugo yao katika maeneo yaliyohifadhiwa. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi anayo taarifa zaidi.
Akipokea taarifa ya uvamizi wa mifugo katika maeneo ya hifadhi na yaliyotengwa kwa ajili ya misitu ya asili iliyotolewa na katibu tawala wilaya ya Mlele Efras Tenganamba, amesema lazima yawepo maeneo yaliyotengwa ili kusaidia wafugaji kuingia katika maeneo yasiyo rasmi.
Kule Mpimbwe idadi ya mifugo ni mingi sana. Kwa hiyo hizi jitihada zilizofanywa kwa vijiji vyote kuweza kuainisha maeneo yake yaliyokuwa yametengwa maalum kwa ajili ya malisho kwenye land use plan iliyofanywa 2006, basi mimi nafikiri tusimamie msimamo huo kwamba kila kijiji kihakikishe kwamba eneo lilikuwa limetengwa rasmi kwa ajili ya malisho litumike kwa kazi ya malisho, na yeyote aliyeingia katika lile eneo apangiwe sehemu nyingine, la sivyo tutaingia kwenye crisis ya wafugaji na wakulima siku za karibuni.
Awali katibu tawala huyo alisema kuna changamoto kubwa ya baadhi ya walioondolewa katika hifadhi kurudi tena, na sasa wamepanga kuwapeleka mahakamani.
Tuwapeleke mahakamani kwa sababu haiwezekani tukawatoa wakarudi, na wote hawa ni wageni ambao wanatoka mikoa mbalimbali. Wakishaenda kwenye maeneo yale wanavamia tu bila hata kupitia kwenye serikali za vijiji. Kwa hiyo kwa sababu taarifa wanayo na tumeenda tumewaondoa, sasa hivi tunapoenda ni kwenda sasa kuwapeleka mahakamani.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.